Ambako pia amezindua mpango wa afya kwa wote na kuwakabidhi wahudumu wa afya 1670 vifaa watakavyotumia nyanjani ili kusaidia wananchi kupata matibabu.
Huku akiendeleza uhamasishaji wa saratani ya matiti, Waziri wa Afya Susan Nakhumicha pia amezindua mpango mpya wa afya kwa wote katika eneo la Msambweni, kaunti ya Kwale.
Sisi wahudumu wa jamii, mikono wazi. Mikono wazi. Jukumu letu ndivyo ndivyo. Jukumu letu.
Wahudumu wa afya 1670 leo wamekabidhiwa vifaa vya kazi na kupewa ahadi ya kuongezwa pesa ili kuwajibika kutoa huduma mashinani, ikiwa mojawapo ya ajenda kuu ya maendeleo katika serikali ya Rais William Ruto.
Nimekuja leo kuhakikisha ya kwamba hao wahudumu wa nyanjani wako hapa, na nimewaona wako kwa wingi, na leo pia wametia ahadi ya kuhudumia watu wa Kwale. Na vile rais mwenyewe alisema, mimi kama mtu wake wa mkono nimetimiza ahadi. Alisema atawatrain, si mumetrainiwa? Alisema atawapatia kit, kit si mmepata? Alisema atawapatia smartphone mpya, mumepata hamjapata? Si mumepata? Nimeleta leo. Imebaki kitu kidogo tu. Alisema ya kwamba stipend atawaongezea, na nataka kuhakikishia kuanzia mwisho wa huu mwezi sisi kama national government tuko tayari kupeana stipend yetu.
Aidha, akizungumza katika hafla hiyo, Nakhumicha amewaonya wahudumu hao kushughulika na kuripoti kwa mapema iwapo vifaa vya kazi havifanyi ili kuokoa maisha ya Wakenya hasa wanaougua mashinani.
Wale ambao tumepatia hii kazi ya managed equipment services, ukijua equipment yako iko hospitali na haifanyi, hakikisha inafanya, haswa yule ambaye wa dialysis pale yuko, kwa sababu najua hii ni media na atanisikia. 2 kati ya 5 ndio zinafanya kazi. Kufikia Jumanne wiki ijayo, lazima hizo dialysis zingine 3 ziwe zinafanya kazi, la sivyo avunge virago akwende, tulete mtu mwingine ahudumie watu wa hapa Kwale.